Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewataka wakandarasi ambao wanapewa miradi ya kujenga miundombinu ya maji nchini kuimaliza kazi kwa wakati kama mikataba yao inavyoelekeza. Akizungumza baada ya kushuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji wa kutoka Segera mpaka Kabuku kati ya mamlaka ya maji HTM na kampuni ya Chichi Engineering Company Limited, Aweso amemtaka mkandarasi wa kampuni hiyo kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati na kuanza kutoa huduma kwa wananchi.
Utendaji na utekelezaji wa mradi huu wa kampuni yetu ya Chichi ambaye tunaiamini uwe wa tofauti. Maeneo mengine walau walikuwa wana maji, hapa watu wameteseka kwa muda mrefu sana sana. Kwa hiyo hawana namna nyingine, wanataka kuona matokeo.
Mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe anasisitiza ushirikishwaji wa wananchi juu ya mradi huo, ambapo ameonya kuhusu matumizi mabaya ya fedha za miradi.
Niwaombe wataalamu mnaopokea pesa hizi, mguu wenu mguu wangu, jicho langu jicho lenu, pesa zikatumike vizuri, baadaye tusiye tukapoteana. Miradi hii isimamiwe na wananchi, wananchi wapewe taarifa ya kila hatua ya mradi. Tunachimba mabomba, semeni, wananchi watajitokeza na wao kushiriki kuchimba mabomba.
Aidha, mkurugenzi wa mamlaka ya maji HTM wilaya Handeni Yohana Mgaza amesema mradi huo utachukua miezi 24 sawa na miaka 2 mpaka kukamilika kwake.
Mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, utagharimu shilingi za Kitanzania bilioni 25 milioni 585. Ujenzi wa mradi huu unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 24, lakini kabla ya kukamilika, maeneo ambayo yatakuwa tayari yameshakamilika, huduma ya maji itaendelea kutoka wakati tukikamilisha maeneo ya mbele.
Mkurugenzi wa kampuni ya Chichi Engineering Idi Ahmedi amewahakikishia viongozi hao kuwa atajitahidi kumaliza mradi kwa wakati kama mkataba unavyomuelekeza.
Mimi kama mkandarasi naahidi kufanya mradi huu kwa mujibu wa sheria na kama ulivyoainishwa kwenye vitabu vile ambavyo tumesainishana leo. Mwenyezi Mungu atupe afya njema ili kuutekeleza mradi na uweze kukamilika na uwe suluhu kwa wananchi wa Handeni.
Kwa niaba ya wananchi, mbunge wa Handeni Vijijini John Salu amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa mradi huo, kwani eneo hilo lina changamoto ya maji.
Shukrani nyingi zimwendee mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kufungua pochi ili mradi huu uweze kutekelezeka. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha jambo letu hili ili wanahandeni tupungukiwe shida ya maji.
Zaidi ya wananchi 120,000 kutoka katika vijiji 15 vya Segera mpaka Kabuku vitanufaika na mradi huo ambao serikali imegharimia zaidi ya shilingi bilioni 25. Tuko hapa kata ya Kabuku iliyopo halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.